Mimi najikita kwenye kichwa cha habari kwamba vitisho CCM kuuza bandari, chaguzi na ukatili tumekubali yaishe. Vitisho tumevipata, vitisho tumevipata kweli kweli. Bwana Mchengerwa, mwanasheria kabisa, amefanya kazi mahakamani na amekuwa mbunge, mwenyekiti wa kamati ya sheria ya bunge. Kumbe anayoamini ni tofauti kabisa, kumbe ana tofauti na wakina Makonda. Nimeona angalau mtu ametumia mfano huo Makonda, hakuna atakaye nani hapa, wapinzani lazima washughulikiwe na nini. Sasa hii huyu amepewa dhamana ya kusimamia uchaguzi, amepewa dhamana ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, yani vijiji na vitongoji pamoja na mitaa ya mijini. Sasa huyo ndo ambaye sasa anatakiwa asimamie uchaguzi. Tumeambiwa ana kifua kipana. Sasa hapo unategemea nini? Na bahati mbaya tena ana kifua kipana kwa sababu tena ni mkwe wa rais. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anajua kumkumbatia vizuri mkwe wake, binti ya rais. Kwa hiyo ana kifua kipana kweli kweli. Sasa ni mambo ambayo yanasikitisha kwa kweli, usingeweza mtu kuyatarajia kwamba tunaongozwa na vyama hoja na kuwashawishi Watanzania, na Watanzania wakikubali wakakichagua, wana haki ya kuunda serikali. Lakini wenzetu naelekea wamesha kula yamini. Ilikuwa inazungumzwa kule Zanzibar kwamba tulipata nchi kwa mtutu, hatuwezi kuiachia kwa makaratasi, bali kwamba mtutu ulikuwa haupo kwa sehemu kubwa, ulikuwa ni mapanga na nini. John Okello ambaye alihangaika kunani huko, utawala wake ulikwisha ndani ya muda mfupi. Sasa lakini wamesema sisi tulipata kwa kumwaga damu, hatuwezi tukaruhusu kwa nchi ikaongozwa kwa watu kupitia kura. Kwa hiyo hii yote upigaji wa kura ni hao wenzetu, ni kwamba tayari wameshatoa matamko kwamba hawakubali kuachia dola kwa uchaguzi. Kwa maana hiyo ni kwamba tayari uwanja wa ambao tunatakiwa au kanuni tayari zimeshavurugwa. Wenzetu wameshaamua kutumia kila aina ya mbinu na kila aina ya mbinu kuweza kuzuia wao wasitoke madarakani. Kwa hiyo wataiba kura, watafanya wanachotaka kufanya, mtu atafanya nini? Rais amesema anapeleka hizo dola bilioni 125. Najua katikati hapo zitapigwa vizuri tu, watu watagawana za kwao na vifaa vichache vitanunuliwa, lakini tayari zitatoka kwa kisingizio cha kuimarisha ulinzi wakati wa uchaguzi. Sasa sijajua nani anatishia yani amani imetishiwa wapi kwamba inavurugika kutokana na uchaguzi. Hajawahi kusema kwamba tumewahi kuvamiwa wakati wa uchaguzi au tumekuwa na vikundi vya watu ambao vimepanga kwenda kuvuruga uchaguzi. Watu wanataka kushiriki uchaguzi, lakini CCM tokea mwaka 95 nakumbuka wakati ule wa Mrema waliposhika hata nani vitu vyake vile vya kampeni kule Tunduma na nini vyote kuzuia kwamba asiweze kuwa na kampeni nzuri. Mambo yameendelea ni hayo hayo tu, ni kuhakikisha kwamba wanatumia kila aina ya mbinu kuweza kuzuia sasa wao wasitoke madarakani. Maana yake ni nini? Hatuwezi kuruhusu karatasi zitoe madarakani. Na umesikia na kiongozi wa chama hicho anasema kwamba katiba ni kajitabu tu, katiba ambayo imemsababisha yeye mwenyewe aweze kuwa kiongozi wetu. Sasa kama igeuka kuwa kajitabu tu, akana maana yoyote ya ile, na kwa maana hiyo hatutaki kuheshimu. Sasa mambo yale ya Mchengerwa kwa kweli yanatakiwa yalaaniwe kwa nguvu zote, na vile vile ni kwamba lazima amulikwe na aonyeshe kwamba afai kuwa waziri wa TAMISEMI na afai kusimamia uchaguzi huo, na kikubwa zaidi ni kwamba hata huo uchaguzi wa serikali za mitaa hautakiwi kusimamiwa na TAMISEMI wizara tayari, kwa sababu wao wameshakula njama na yamini ya kuhakikisha kwamba upinzani hautashinda. Yale yaliyotokea 2019 yatatokea tena 2024. Wao wanaamini hivyo. Hata tukilalamika tukashtaki kwa Mwenyezi Mungu sawa, lakini wao wanasema tayari Sisi tuna kwa sababu alisema CCM mbele kwa mbele. Kwa hiyo ni vema watu wakajipanga wakajua kwamba unacheza na mtu gani. Refari tayari amesha hakikisha kwamba ameweka aone hataona dhambi yoyote ile ya CCM katika uchaguzi, na atatangaza kwamba hata mpira ukiwa, nakumbuka mwaka 76 Yanga walikwenda Taifa Stars, ilikuwa ni Taifa Stars walikwenda kucheza mpira Sudani kule, alikuwa akishika mpira Sunday alifanyiwa mpaka ikabidi apewe kadi tu atolewe nje. Hatakiwa mchezaji hatari sana, hatakiwi kucheza mpira. Kwa hiyo ilibidi kwamba atolewe. Yaani watu wa Sudani wamekuwa yaamini kwamba huyu Sunday haruhusiwi kuwemo. Kwa hiyo na sisi hapa wanaamini kwamba watavuruga tu uchaguzi huo, watatangaza kama walivyotangaza 2019, watawatoa wagombea, hata fomu zao hazitapokelewa, vitaundwa vikundi vya kihuni vya kuteka wagombea huko kwenye majumbani kwao, sio tu kuwateka, pengine hata kuwaumiza na kama ambavyo tunasikia mambo yanatokea huko Ngorongoro, ndio haya ambayo yatatokea mwakani 2024, kwa sababu wenzetu hawaamini chochote kile katika mfumo wa uchaguzi huru na haki. 2020 wakafanya hayo hayo, hakuna kilichowapata. Basi kwa hiyo wameshakuwa ni wazoefu, wamefanikiwa kila siku wanasema, wazungu wanasema they get away with murder. Kwa hiyo hawana wasiwasi na hicho kitu. Sasa rais juzi akasema kwamba watu hawana hoja, wanahamahama tu hoja, walikuwa wanazungumza bandari, bandari imekwisha, haizungumzwi. Nishangaa kweli kweli, nikasema kama ndio mambo yenyewe ndio haya, basi huenda wenzetu wanafanikiwa kuwa na masikio ambayo yamewekwa nta, au yamewekwa gundi, na vile vile hata macho vile vile yamefanikiwa kuwekewa miwani ya mbao ili wasione kinachotokea. Wao wanaaminishwa kabisa kwamba usiku kuna mwanga na jioni na asubuhi kuna mwanga, au nani mchana kwa vile kuna giza. Yani mambo wanageuza juu chini. Kwa hiyo ni swala la bandari, sisi kwa upande wetu ni swala la moto sana, linazungumzia swala la kwamba katiba ya nchi yetu imesiginwa na inaendelea kusiginwa na Chama cha Mapinduzi. Nimemsikia mzungumzaji aliyepita amesema kwamba wameuza bandari. Hawajauza bandari, wamegawa bandari. Hakuna hata senti tano pale ambayo inazungumzwa pale kwamba wananunua kwa shilingi fulani. Hapana, wao wamegawa bandari tena sasa sio kwa miaka miwili mitatu, ni milele. Na wenzetu bahati mbaya hata aibu na soni hawana, dhamira zimekufa na wanaamini wako sahihi. Kwa hiyo watafanya watakotaka kufanya, nyie mtasema, usiku mtalala, siku zitavuta, zitapita, mwisho wa siku mtasahau, utatokea masuala mengine hapa katikati. Ndio maana tumeshaingizia masuala ya katiba saa hizi hapa, tumeshaingizia sijui baraza la demokrasia, nani ule makini wenu katika swala hili utakuwa mfanya nini, umeondoka. Kwa hiyo tutasonga mbele. Lakini sasa kwa kweli mwisho wa siku unajiuliza hivi hao wenzetu, hivi Tanzania hii kweli wanaipenda au Tanzania hii wameiona kwamba ni sehemu ya kwamba wagawe tu mali za hiyo nchi waondoke, kwa sababu mwisho wa siku wao watafanikiwa kwenda kukaa huko nje, ambao wanapenda kutuhumu sana kwamba wapinzani sijui wengine wapinzani ambao wana watoto wao nje kwamba wao watakwenda nje, lakini kwa kweli tunawasikia kwamba wao hata majengo wanajengewa huko nje, wanafanya vitu vya yani kwamba na wao tayari wameshajiandaa kwamba wataondoka, na wengine hata wana wajomba zao huko nje. Kwa hiyo ni kwamba hapa kwetu tu wako mapitoni hapa, sio kwao. Mwisho wa siku watafanikiwa kuondoka kwa sababu patakuwa ni pamoto, watapanda ndege tu mara pale pale, pengine uchaguzi umekwisha au muhula wao umekwisha, utasikia itakuwa kama ile ilipotokea ile ya Trump ambapo hakuhudhuria hata kuapishwa kwa Biden. Basi na wao huenda wana mpango huo kwamba ikitokea hilo sisi tutapanda tu ndege, hatutakubali kukaa katika nchi chini ya hawa watu. Kwa hiyo inasikitisha ni kwamba kumbe hatuna watu ambao tuna maono ya aina moja juu ya nchi yetu, bali tunaona kwamba hii ni nchi ambayo unatakiwa uiuze, unaidararisha na unaigawa. Ni kama vile ambavyo wale viongozi wakati ule wale walikuwa wanaitwa wafalme wale au machifu au nani walikuwa wakiuza watu, wakiruhusu hata biashara za utumwa zinafanyika katika maeneo yao, au wanakwenda kuteka watu wa makabila mengine na kwenda kuwauza utumwani.
Wao wanajiona sawa, kumbe hawajui wanawauza Waafrika wenzao, wanadhalilisha nani rangi ya Waafrika. Na mwisho wa siku ni kwamba mwisho wa siku ile dharau ambayo tulionayo mpaka leo duniani ambayo tunadhalilika na kuonekana watu dhalili ni haya ulikuwa ni kutokana kuwa na viongozi ambao hawakuweza kuthamini utu wa Waafrika, heshima ya Mwafrika, hadhi ya Mwafrika kama mwanadamu, lakini wakamuona kwamba anastahili kuwa bidhaa. Sasa nadhani wenzetu wanaweza kuwa wanaamini kabisa kwamba sisi ni bidhaa, Tanzania ni bidhaa, iuzwe na mali zake zote, rasilimali zake zote ziuzwe, wakati katiba ya nchi hii ambayo wao wameapa kwamba watailinda, kuitetea na kuihifadhi, inasema kwamba hizo ni mali ambazo zinatakiwa zitumike kuweza kuneemesha na kuboresha maisha ya Watanzania, na kwamba kuwa na uwazi mkubwa kabisa juu ya matumizi ya rasilimali za nchi yetu, na wananchi wana haki ya kuweza kusimamia rasilimali hizo. Sasa sisi wananchi tunapiga kelele kwamba rasilimali hizo zimegawiwa bure, lakini mwisho wa siku wao wanaona sisi tuna haki ya kuuza, na rais anasema kwamba kwanza sio hoja tena, kana kwamba yote ambayo yamesemwa haya ni pumba tu. Sasa tukianza kuangalia namna yetu ya kuelewa mambo, kama tungekuwa tunakwenda darasani, mtu kwamba katika hoja zilizozungumzwa, yani ungekuwa unajua kwamba sasa hatutakiwi hata kubishana kwenye masuala kama haya. Yalikuwa ni masuala ya wazi kabisa kwamba rasilimali zimeuzwa, rais amekiuka ibara ya 34 ibara ndogo ya 5 ya katiba ya nchi yetu ambayo yeye aliapa kuitii, aliapa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021, akasema atailinda, kuhifadhi na kuitetea. Sasa yanayotokea sivyo ambavyo anafanya. Unaambiwa kwamba ibara ya 27 inasema rasilimali lazima tuzisimamie. Yeye anasema sio hivyo, yeye ana haki ya kufanya aliyofanya. Mbarawa ana haki hiyo hiyo, kama umeona juzi kafanya mabadiliko yake yale, Mbarawa kabakia pale pale, mtu ambaye kwa kweli hata kutakiwa kuwa pale, lakini ndio yupo hapo, lakini kwa sababu naye alipewa maagizo. Wakati mwingine huenda Mbarawa tunamuonea, maana yake hata alimpatia maagizo ndio ambaye atakiwa na awajibike wa kwanza. Kwanza angetuomba radhi wa Tanzania, angeonyesha majuto ya kufuta huo uchafu, hayo mambo yote makosa makubwa sana alitutendea. Nimeona juzi, jana na juzi watu wamekuwa wanazungusha ile clip ya Mwalimu Nyerere kuhusu umuhimu wa kuheshimu katiba. Nadhani lazima izungushwe sana. Kama wenzetu hawaamini, na Mwalimu Nyerere alitumia kwamba mtu ambaye aheshimu katiba, kiongozi ambaye aheshimu katiba ni msaliti. Kwa hiyo maana yake tunazungumzia swala la kutusaliti sisi, kwa sababu ile ahadi na yamini ambayo mtu alitupatia sisi kwamba ataheshimu katiba yetu inaonekana kwamba haijatunzwa, lakini inaonekana sasa wewe ukinipinga mimi kwa sababu mimi ni mkubwa nitakushughulikia. Sasa ndio shida kwamba kuna vyombo vya serikali yetu ambavyo vinaamini kumtii mkubwa zaidi kuliko kutii katiba ya nchi. Ni mambo mabaya mabaya. Huenda sasa tunatakiwa tufikie kama ambavyo walifanya Italia. Italia nakumbuka mwaka 79 kulikuwa na waziri mkuu wa zamani wakati huo alikuwa anaitwa Aldo Moro. Alitekwa na watu huko Italia na watu hao wa mafia na nini, lakini ilikuwa ni watu wamemteka, mwisho wa siku wakamuua. Ilikuwa inasikitisha sana kwa sababu angalau walikuwa wamejitahidi kupambana na watu wa mafia. Vijana 12 walikubaliana ambao walikuwa ni wanasheria kule, wao wana majaji au maprosekuta wao wana mamlaka kama ya kijaji. Wakakubaliana pale chuoni ikiwa wakasema hatuwezi kubali nchi yetu kaendelea kuwa inaongozwa na mafia. Heshima ya Italia imeporomoka sana. Mawaziri kila mtu wote wako mifukoni mwa mafia, wakiongozwa na ile wanaitwa code au kanuni ya ukimya inaitwa Omerta. Sasa wakasema sisi hapa tumekutana leo, tumekuamba hatuwezi kuendelea na hii hali. Tunasema sisi ni watu wafu ambao wanatembea, tutapambana na hawa watu. Tukimaliza shule tutapambana na hawa watu, tutahakikisha kwamba tunashika kila waziri aliyehusika na mambo haya machafu tutamshtaki. Walianza hivyo bwana. Yule kiongozi wao alisema mimi nitajua nitakuwa wa kwanza kuuawa, lakini nyie mtakaobakia msonge mbele. Wa kwanza na wa pili ndio kweli walifyekwa, lakini wale wengine walisimama. Angalau hiyo Italia unaiona kwamba inasimama leo, kwamba inafuatafuata sheria, ni kutokana na kwamba na ile kazi ya wale vijana walifanya ile miaka ya 80 pale mwanzoni kupambana na ujinga huu, baada ya kuwa wamechoshwa na mambo ya mafia, kuua watu. Unakuta mnatembea tu barabarani, Mtu anauawa, hutaki kusema kitu, unaogopa. Ukiona jambo lolote baya, wewe fumbia macho au geuka kabisa, hata usiseme. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yanatokea kwetu, na sisi inabidi kwamba watu waweze kula yamini ya kuweza kupambana na mambo kama haya, kwa sababu watu wenzetu sasa uchaguzi, kama nilisema mimi siku za ile nikasema kwamba hata ibara ya 8 ya katiba inasema kwamba serikali chanzo, wananchi ndio chanzo cha madaraka, na serikali itajipatia madaraka yake kutoka kwa wananchi, na serikali itawajibika kwa wananchi. Ndio maana ya siku kwamba ndio maana tunachagua viongozi wetu, kwa sababu sisi sio watu wa kufuata mambo ya nasaba, mbali ya kwamba ukiangalia mtindo unavyokwenda hivi sasa nasaba inachukua nafasi kubwa. Umeona hata juzi wakina Salma Kikwete walipendekeza mwaka jana kwamba wake za viongozi wastaafu, sijui viongozi au wenza wa viongozi wastaafu wanastahili pensheni, sijui kwa kazi gani walioifanya, lakini kwamba maisha yao ni magumu sana, wanakuwa wameacha kazi zao, kwa hiyo wanakaa na wenza wao. Sijajua ni sheria gani imesema kwamba hawa wanatakiwa waache kazi, sijawahi kuiona. Kwa hiyo ni kwamba watu ambao wako out of touch. Nilitumia mfano wa kina Maria Antoinette, watu wana shida ya mkate, wao unasema kama hawana mkate kwa nini msiwape keki? Sasa ndio wenzetu wako out of touch, na mwisho wa siku yana upekee wake kwamba walikuwa wazazi wao na hali njema, kwa hiyo na wao lazima waendelee kuwa na hali njema, wakati ibara ya 29 na inakataza hiyo, ibara ya 13 inakataza. Lakini ndio mambo ambayo sasa wenzetu wamesha kwamba wako out of touch, watakubali kuyaendelea. Sasa ukatili ndio unaouona huo. Mchengerwa anazungumza kwamba serikali haitakubali kutomaswa tomaswa. Maneno ya ajabu kidogo. Sasa sijawahi kusikia serikali imetomaswa tomaswa na nani, wakati ni watu tu ambao wanaingizwa madarakani na wananchi. Sijajua kama pale serikalini huwa kuna mapenzi mapenzi, lakini wenzetu ndani wao ndio style kubwa za namna ya kuongoza za kimapenzi mapenzi, kwamba hata lugha yao inafikiria fikiria masuala hayo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kuna shida kwamba sasa njia pekee ya kupambana na hawa watu ambao wanaipinga serikali au wanaikosoa serikali ni kuwafanyia kila aina ya hatua za kuwadhibiti na kuwatia adabu. Alafu hata anatumia jina la Mwalimu Nyerere katika, wanasema wanatumia jina la Mwalimu Nyerere in vain, kwamba wanatumia kwa nia hovu kabisa, kwa sababu yeye huyu hajakwambia kwamba wanataka wanakubali kuiba kura, alafu kwamba yale maadili ya Mwalimu Nyerere ndio kwamba wao ndio wanayafuata. Mwisho wa siku ni kwamba ni chama ambacho tena siku hizi hata kiamini chochote kile kuhusiana na masuala ya ujamaa, kiamini masuala ya utu, wao wanaamini kwamba ujanja ni kupata. Alafu na ujanja vile vile ni kutunza, ni kubakia madarakani, kama Bashiru ambavyo alisema kwamba tutatumia dola kubakia madarakani, na wao ndivyo hivyo ambavyo wanataka kufanya. Kwa hiyo unaona yale yanayotokea huko Ngorongoro, ukatili huo ambao unafanywa wa ajabu wa kutisha, vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu, vitendo wengine wanaviita, mimi nasema inaitwa ethnic cleansing, inafanyika kule Ngorongoro pamoja na Loliondo, lakini kwa manufaa ya nani? Wale wale ambao wao watu waliingiza pua yao mwaka 92, sasa wamefanikiwa hata kufanikiwa kuingiza kiwiliwili mwaka jana kupitia mambo ya DP World. Nadhani na mengine ambayo tukiyafahamu huenda kila mtu ataingia barabarani, kwa sababu dhambi ambazo nafikiri wamezitenda hawa watu na namna ambavyo wameisaliti na kuiaini nchi yetu ni mambo makubwa sana. Sisi hii DP World tu ndio imetufanikiwa kujua angalau kuweza kunusa uozo ambao uliopo ambao unafanyika. Kwa hiyo kuna sasa ikaonekana huko Loliondo watu wafanyiwe matendo machafu sana, yanaendelea bila aibu, alafu unawafanyia Watanzania wenzetu hayo hayo ambayo wakati sisi ibara ya 14 inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii. Sasa kama jamii, maanake tumeshindwa kuwalinda watu wa Ngorongoro na kulinda haki zao, tunavumilia ujinga, upumbavu na ukatili wa kuwafukuza watu katika maeneo yao ili kampuni moja au watu wengine kutoka nje wapewe maeneo hayo.
Na wakati vile vile hao watu wameruhusu wanyama wetu kuchukuliwa rasilimali za nchi yetu kupelekwa huko Sharjah, hatujawahi kuambiwa hata senti 5 kiasi gani tumepata kutokana na mauzo ya hao wanyama au kupeleka hao wanyama huko nje. Mpaka eneo la nchi yetu unakuta pale mnara unasoma United Arab Emirates, wakati bado huko Tanzania. Manake huo ni uhaini kuruhusu nchi yetu kuwa na mawasiliano ya nchi nyingine, kwamba nchi nyingine inaweza kuingiza mawasiliano yake katika nchi yetu na kutunyang'anya sisi umiliki wa nchi yetu. Kwa hiyo kuna matendo machafu. Sasa kumekubali yaishe? Hapana. Hiyo katu kamwe, kwa sababu manake vinginevyo tukubali basi tuwarudishe tuwe koloni. Ndio maana tunapiga kelele hizi kwamba tunapaza sauti kwa nguvu zote kwamba matendo yanayoendelea hayakubaliki. Kikubwa ni kujipanga. Mzungumzaji aliyepita kwamba anasema wao wamejipanga, usiwaulize watafanya nini kuanzia mwakani. Sawa, mimi kama mmejipanga vizuri namna ya kuweza kuongoza Tanzania, namna ya kuweza kupambana na wizi wa kura, namna ya kuvuruga uchaguzi, kwamba tunazuia nchi yetu demokrasia ya nchi yetu kuporwa, kubakwa na kufanyiwa matendo machafu. Lakini kwa kweli inatakiwa sustained campaign. Hawa watu wote ambao wanatenda haya matendo machafu lazima wamulikwe, watajwe, waandikwe alama zinazowastahili za uhaini, za usaliti, za kwamba ni maadui wa demokrasia, ni maadui wa Tanzania. Watu wote wawafahamu hivyo. Kwa hiyo lazima kama kitengo cha propaganda, sio cha propaganda, kitengo cha habari, kitengo cha uhamasishaji, vitengo hivyo lazima vifanye kazi kubwa. Na sisi kama raia lazima tuweze kutonyamazia haya maswala, tusimame, tuhesabiwe kwamba tuweze kuamulika. Kama wewe ni mchoraji wa katuni, chora katuni, zisipeleke huko, watu wazijue, wazione kwamba watu hawastahili. Kama wana midomo yao imepinda pinda, macho yao yamekuwa ya ajabu ajabu, kama wengine wameota mapembe, wamekuwa kama mashetani, basi wachorwe namna hiyo. Kama ni matendo yao machafu, wengine wameiba vitu, kuna mikataba, kuna siri zao zinafahamika, ziwekwe hadharani, ili kwamba mwisho kuwe na kampeni za kila namna. Huwa nasema kuna namna nyingi za kuweza kuua mbwa, lakini kwa kuwa muda ni kidogo, hizi kampeni sasa inabidi kwamba ziweze kuwafanya na kuweza kuwafanya Watanzania wakasirike. Marekani wanasema where is the outrage? Ile kwamba ile kukasirika kwa watu waweze kwamba sasa wasema ile alikubaliki tena. Tukimuona kiongozi wa namna hiyo tunamtemea mate, hatumtaki, au tunasema mate pembeni kwamba ananuka, na yeye afahamu kwamba sisi tunamuona ananuka, hatumpatii tena heshima yoyote ile. Kama ni mkutano wake hatuhudhurii, kama ni sijui ni sherehe zake au nini hatuhudhurii. Tunamtenga kijamii, tunamtenga kisiasa, tunamtenga vile vile hata kisheria, na hata tunaanza kuamulika na vyombo vyote vya kisheria ambavyo vinahusika na masuala ya haki, kama hao ambao kwenye tume ya uchaguzi. Maana yake ni kwamba wastahili kuwa kwenye tume ya uchaguzi, lazima watajwe hivyo na wote waondolewe. Nimesikia leo kwamba sijui kuna sijui jana wamesema kuna sijui miswada mitatu inapelekwa huko, sijajua ni kwamba mabadiliko ya sheria za uchaguzi, mambo ya minimum reforms sawa, lakini ni kwamba hivyo havitoshi, inabidi kuwa na mambo ambayo yatakuwa ni wazi. Ndio maana nilikuwa nategemea kwamba watu wote ambao wenye nia njema kungekuwa na mkutano wa kweli wa kitaifa wa kuweza kukubaliana vitu gani vya kufanya haraka, namna ya kuanzisha mchakato wa kuelekea kwenye katiba, namna ya kupata viongozi, kupata wabunge wa bunge la katiba ili tuweze kufanya kazi hizo. Lakini kama ni kweli lazima tufanye uchaguzi, basi lazima kutakuwa mabadiliko makubwa sana ya msingi ya kuhakikisha kwamba hatuendelea na uchaguzi huu. Lakini kama unavyofahamu wenzetu CCM wanaamini kwamba 2024, 25 wao lazima washinde na hawatakubali kuwa na uchaguzi huru na haki au sheria ambazo zitawafanya kwamba wao wasishinde au wasitangaze kwamba wameshinda, kwa sababu tena hawaamini katika falsafa ya kwamba mtu uchaguzi wa huru na haki, bali kwamba cha maana tu hapa ni kwamba atakayetangaza matokeo lazima tuwe na jecha wetu, tuwe na wale waliotangaza wakina nani, wakina Lubuva, wakina Kaijage waliotangaza kwamba viongozi Magufuli kashinda, ndio hao tutaangalia kura zilivurugwaje, mambo yalifanyaje. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kutoka huko, lazima ndio maana inabidi kwamba moto kwa kweli uwake chini, moto uwake, joto la kisiasa lipande sana, ili kwamba mambo yawe hivyo. Kwa hiyo lazima kuwe na mkakati wa hata wa kutokuwa na mapumziko. Naona Chadema wamesema wanaenda kurecharge na nini, itakiwa hiyo sustained campaign kwa kweli.
Na wakisaidiwa na sisi wengineo. Vingine mfahamu adui mkubwa ambaye ametokea siku hizi, vyombo vya habari. Hatuna vyombo vya habari tena huru katika nchi yetu, yani sijui imebakia kimoja au viwili, lakini vingine vyote vimewekwa mfukoni mwa Nape na Nape ambaye yuko mfukoni mwa Samia. Kwa hiyo wote wamehakikisha kwamba wamezimwa. Kwa hiyo hata waandishi wa habari kwa kweli kunatakiwa hata tu watu, hata magazeti yote yaache kununuliwa, labda sio mwanabakia sio Mwanahalisi peke yake, na ndio wanatakiwa tu wanunuliwe pengine, lakini mengine yote itakiwa hata kuwe na kampeni ya kususia kununua magazeti ya hawa watu wote, yani kwamba ili waandishi wa habari kama wataendelea kuwa wanalipwa huko pembeni, walipo huko huko wanakojua, lakini swala ni kwamba hakuna tena mtu ambaye anania na hawa watu, kwa sababu ni wasaliti na usingetegemea katika nchi yetu kuwa na vyombo vya habari ambavyo vimekubali kuingizwa mfukoni na kupoteza heshima. Wanajiita kwamba sisi tunajua taaluma yetu, hawajui taaluma, ni wasaliti wa Tanzania kama wale wale viongozi ambao wanatenda matendo hayo machafu. Asante.